Mimi nilikuwa na shida, nilikuwa natamani nipate mtoto wa kike.
Ulikuwa unatamani upate mtoto wa kike.
I wanted a daughter.
Lakini
Ehe.
Ubarikiwe sana msikilizaji na mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa muda na wakati kama huu. Kama kawaida ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na mamangu kama ambavyo mnamuona hapa, atajitambulisha anaitwa nani na nini hasa ambacho kimemfanya mpaka leo hii yupo hapa, anataka kuzungumzia matendo gani makubwa ambayo ametendewa na Mungu. Mimi naitwa Regina Mrowe. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Habari za uzima?
Nzuri.
Okay, kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Jeni Tete.
Umetokea wapi?
Nimetoka ile Mkeni.
Ni ushuhuda gani ambao umetendewa?
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Mimi nina watoto watatu.
Ndiyo.
Lakini nilikuwa natamani nipate mtoto wa nne. Sasa kila nikishika mimba zinaharibika, nikishika mimba zinaharibika.
Okay, zimeharibika kama ngapi?
Tatu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kila ukipata ujauzito unaharibika.
Ndio, nilikuwa ndio.
Kuna kitu nitakwambia kwenye somo. Ehe.
Sasa nikamsikia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane kwenye radio. Nilivyoamua kuchukua hatua ya kuja mahali hapa kanisani, akaniambia neno la kinabii kwamba baada ya siku 45 uende ukapime.
Ehe.
45 days.
Kweli kabla hata siku 45 nikawa tayari ni mjamzito.
Eh.
And then
Pigia Yesu makofi. Power. Yes. Satan is a liar. Shetani ni Say power. Power. Say Satan is a liar. Shetani ni mwongo. Say Jesus. Yesu.
Amina.
Na toka hapo niko vizuri, haijatoka tena.
Hongera sana.
Amen.
Lakini kabla ya kufika kanisa la Forward in Faith, natamani kujua pindi ilivyokuwepo inatokea hiyo hali ya kuharibika kwa ujauzito, nini hasa au hatua gani ambayo uliichukua kabla ya kufika hapa?
Niliumia kwanza, nilipata shida sana. Sasa nikaa najaribu kwenda kushirikisha watumishi wengine tofauti tofauti, lakini bado wale wengine wakasema nitoe sadaka, lakini hivyo fanya bado si iliendelea ile hali.
Aha, utoe sadaka ndipo utapokea.
Ndio. Na kweli nilivyotoa, lakini siku haikuwa.
Haikuwa. Aha, na kwa mara ya kwanza kufika hapa Forward in Faith ulikuwa unajisikiaje na imani yako ilikuwaje?
Yaani kitendo tu cha kuja hapa, kwa sababu mimi nisangoja basi niende tu. Lengo sio hilo sasa. Nikasangoja nikasikilize tu kwanza mahubiri. Lengo nikasikilize tu kwanza mahubiri. Lakini kitendo cha kukanyaga tu mlangoni, nikasema sasa ile shida na yenyewe ile nadhani itaisha. Mwishoni mwa ibada ndo akasema mwenye shida waje pale mbele, ndo nikaenda, ndo akanitolea neno la kinabii.
Ndio.
Amen.
Okay, kabla ya siku 45 alizokutabiria.
Nikawa tayari, namshukuru Mungu, nikawa tayari na ujauzito.
Kwa hiyo unajisikiaje?
Yaani najisikia raha, najisikia amani, hata wale ambao bado hawajapata au wamekuwa na changamoto ya muda mrefu kama mimi niliyokuwa nayo ya either hawashiki mimba, either wanashika lakini zinaharibika, lakini Mungu naamini kwa kupitia mtumishi wake Anthony Mkane watapokea. Alimradi tu wawe na imani. Amina.
Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu na Mungu akutie baraka nyingi.
Amen.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante.
Asante. Hivi ndivyo ambavyo umeweza kumsikiliza mama yetu ambaye alikuwa na changamoto ya akipata ujauzito unaharibika, lakini mara baada ya kufika kanisa la Forward in Faith akaweza kupokea uponyaji na alitabiriwa kwamba baada ya siku 45 atapokea, atakuwa mjamzito, na kama ambavyo ameshuhudia, basi moja kwa moja unabii ule ulitimia, na kabla ya siku 45 hizo alipokea moja kwa moja, na anaelezea furaha alionayo na ameweza kuwashauri na watu wengine, msikate tamaa, kuza imani yako. Kwa hiyo wewe mwenye changamoto mbalimbali, chukua tendo la kiimani na Mungu Baba wa mbinguni atakubariki. Karibu kanisa la Forward in Faith lililoko Makambako nyuma ya TANESCO kwa mtumishi wa Mungu mleta habari njema Anthony Mkane.